Katika masomo yao.
Mtazamaji wa UDOM Ambassadors, leo imekuwa ni siku kubwa na kihistoria kwa wanafunzi wa UDOM, lakini pia wanachama wa UDOM Ambassadors ambao ni wanafunzi wote wanaopatikana UDOM na ambao wamemaliza. Leo wamesafiri kwa zaidi ya kilomita 50 kuja mpaka sehemu moja ni Hombolo. Wamekutana vituo viwili, kituo cha kwanza na kituo cha pili. Lengo kubwa ni kuweza kufanya matendo ya huruma na kutoa chochote ambacho wamejaliwa kwa wanafunzi. Lakini leo hapa tupo na mlezi wa UDOM Ambassadors, Madam Sofia, lakini pia ni warden kutoka SAIV, College of Informatics na Virtual Education. Nadhani ana chochote cha kusema kama mlezi na vitu kama hivyo. Mama, habari yako?
Salama.
Kwanza hongera sana kwa kuwalea vizuri wanafunzi wa UDOM Ambassadors.
Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu sana kutujalia kuweza kuwalea vijana wetu na kuwa nao pamoja.
Naomba nijue kitu kimoja, labda ni changamoto zipi ambazo unazipitia katika kuwalea vijana wa UDOM Ambassadors?
Katika kuwalea vijana wa UDOM Ambassadors, changamoto za ulezi zipo nyingi, kwa sababu vijana kama vijana sio kitu kimoja. Vijana wako tofauti na mahitaji tofauti. Mahitaji haya yanatofautiana kuanzia mahitaji yanayohusiana na kimwili, mahitaji ya kiakili, mahitaji ya kihisia, mahitaji ya ufahamu. Kwa hiyo unapokuwa unalea vijana au watu wa rika mbalimbali, inahitajia kuwa na maarifa makubwa katika kuweza kufikia malengo. Vinginevyo unaweza ukawa unakuta kwamba changamoto zinakuia nyingi kuliko mafanikio kama hujafahamu. Lakini sisi kama ofisi ya mshauri wa wanafunzi ama kurugenzi ya ushauri wa wanafunzi tunajitahidi kufahamu mahitaji ya vijana wetu, na ndio maana tukapewa jukumu la kuwalea UDOM Ambassadors.
Naam, tunapozungumzia Chuo Kikuu cha Dodoma kuna undergraduates na ambaye kiongozi wa ama mshauri ni Director of Undergraduate Service, Student Service, ambaye ndiye aliyekuteua wewe kuwa mlezi. Unahisi wale labda wanawake ama viongozi wapo wengi, unahisi ni kitu gani ambacho kilimpelekea mpaka kiongozi yule akuteue wewe kuwa mlezi?
Haraka haraka siwezi kusema kama ni kitu kimoja, kwa sababu sisi na mkurugenzi wetu wa sasa Madam Roda tumeanza kufanya kazi kwa muda mrefu. Tumekuwa tukishirikiana katika majukumu mbalimbali ya kiutawala na ya kijamii, na kwa sababu kurugenzi yetu inashughulika na huduma za wanafunzi. Huduma za wanafunzi unazungumzia ustawi wa jamii. Ustawi ni katika kila nyanja, iwe katika afya, iwe kiroho, iwe kiakili, iwe kimaadili. Kwa hiyo mimi nafikiri vile namna ambavyo tunajitahidi kushughulika na ishu za maadili na malezi ya wanafunzi katika kuchunga nidhamu zao, yawezekana ni namna ambavyo tunashirikiana naye imeweza kumuona yeye aniamini kwamba mimi ninaweza nikafanya jukumu hilo. Lakini sisi sote katika kurugenzi uwezo mkubwa tunao, lakini lazima kuwa na ile hali ya kukabidhiana kazi kulingana na muktadha. Mimi naamini kwamba vile namna ambavyo tunashughulika katika kulea wanafunzi na kushughulika na masuala yao ya kinidhamu na kimaadili imewapendeza viongozi na ameweza kuniteua, lakini si kwamba nafanya kazi peke yangu, bado nafanya naye kazi bega kwa bega. Hata sasa tunapokuja yeye ametusaidia pakubwa.
Naomba nizungumzie kwa upande wa chuo. Unahisi Chuo Kikuu cha Dodoma kina msaada gani labda katika nyie kuwawezesha muweze kufanya matukio kama haya? Leo umetoa zaidi ya 900,000 lakini na vitu mbalimbali kama mchele, Pampers. Unahisi unataka kuniambia chuo kina mchango gani katika kuyafanikisha mlio umefanya siku ya leo kama UDOM Ambassadors kwa pamoja?
Chuo Kikuu cha Dodoma kina mchango. Kwanza wao ndio wenyeji wa wanafunzi. Yaani wanafunzi hawamilikiwi na mtu ama idara ama kitengo kimoja peke yake. Chuo Kikuu cha Dodoma wenyewe ndio wamiliki. Yaani wanafunzi wote wako chini ya uongozi wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Sisi ni watendaji. Kwa hiyo kama Chuo Kikuu cha Dodoma kisingekuwa kimeweza kukusanya watu na kuwaweka mahala palipo, sisi tusingeweza kusema tunafanya tukio. Kwa hiyo Chuo Kikuu cha Dodoma wenyewe ndio wamiliki halali na ndio wasimamizi wakubwa. Sisi ni watendaji wake ambao inatupa dhamana ya kusimamia majukumu yake. Kwa hiyo ukija hapa umekuja kwa niaba, pia unachokifanya unakuwa umekiwakilisha Chuo Kikuu cha Dodoma.
Cha mwisho cha kuambia wana UDOM Ambassadors na management ya chuo kwa ujumla?
Cha mwisho nasema kujifunza ni vitendo. Elimu ya darasani ni sawa, lakini elimu kamili ya maisha ya binadamu ipo katika maisha yake ya kila siku. Tendo lililofanyika leo la UDOM Ambassadors kuja kufanya charity ni tendo ambalo linaonyesha kwamba sisi kama Chuo Kikuu cha UDOM hatuwalei tu wanafunzi kuhakikisha kwamba wanapata mafanikio katika nyanda ya kitaaluma, lakini pia katika nyanja ya kijamii, kwa sababu kumtengeneza mtu kuwa binadamu unahitajia kuwa na hekima na unahitajia kuwa na uvumilivu. Kwa hiyo sisi tunajitahidi sio tu kuwatengeneza vijana ambao ni Washindani katika soko la ajira na katika mambo ya taaluma, lakini pia vijana ambao ni washindani katika kuuelewa utu na ubinadamu na kuwa tayari kulitumikia taifa kwa hali na mali.
Jamani, samahani, wakati tunaendelea kupata chakula, naomba kwa kina dada ambao tayari mmeshapata chakula, naomba tutasaidiana kuosha vyombo hapo.
Kwa uvumilivu na subira walioionyesha UDOM Ambassadors member kwa leo ni kielelezo tosha kwamba pia tumeweza kuwafunza vijana wetu kuhusu uvumilivu.
Kwa hiyo naomba tusaidiane kuosha vyombo kama mmeshakula chakula, tusaidiane kuweza kumalizia kwa kuosha vyombo. Nadhani baada hapo tutakuwa tumemaliza shughuli yetu vizuri kabisa. Tunaenda hapo nyuma nyuma ya spika hizo hapo, tunaenda kuosha vyombo.
Sio rahisi sana, watu wangeweza kuwa na majukumu yao, wangeweza kuwa sehemu labda wanafurahia maisha, lakini wametumia muda wao, wametumia rasilimali zao, fedha zao za kujikimu, za kupewa, kuja kutoa sehemu kwenye jamii, kuonyesha kwamba na sisi ni watu ambao tunasapoti shughuli za kijamii.
Akina dada, tafadhali kama unanisikia, ukiwa umeshamaliza kula, naomba tuungane tukasaidiane kuosha vyombo hapo jirani jikoni. Asante. Wakati huo, wakati akina dada tunasaidiana kuosha vyombo, naomba sisi akina baba, namaanisha wanaume, tutasaidiana kubeba hizi dawati tuzirejeshe kule, kwa sababu ndiko tulikozikuta.
Kwa hiyo chuo kimefanikiwa katika kuwalea vijana kupitia sisi watendaji wake ili kutengeneza watu binadamu badala ya kuishia tu ni watu ambao wamefaulu kitaaluma lakini kijamii wanakuwa hawachangamani.
Kwa maana hiyo basi, naomba tunapoenda kule sisi watu wengine tusaidiane kubeba haya madawati tuyarudishe sehemu husika, yani pale shuleni.
Madam, asante sana kwa muda wako.
Asante sana, nashukuru.
Usiondoke mikono mitupu basi. Tusaidiane.
Kwa niaba ya wanafunzi wote tumepata maneno mazuri kutoka kwa rais wa serikali ya wanafunzi kutoka ngazi ya Federation, Daudi Kitiku, mmoja kati ya marais vijana mimi napenda kumuita.
Halo, samahani, kuna
Mheshimiwa, habari yako?
Salama kabisa.
Naomba nijue mnahisi kama UDOM Ambassadors na chuo kizima kwa ujumla wamefanikiwa vipi katika jambo la Charity Season 5?
akina baba ambao wanaweza kubeba madawati wamesema haina shida, kuna utaratibu mwingine wamesema hivyo. Basi tunashukuru kwa ushirikiano wenu wanawake hapa, asanteni sana kwa moyo wenu wa utiifu.
Wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Ukiangalia katika hii season kumekuwa na mwamko mkubwa sana, wanafunzi wengi, wanachuo, wana UDOM Ambassadors wamejitokeza kwa kiasi kikubwa sana.
Lakini akina dada, naomba tujitahidi basi kwenda pale jikoni kwa ajili ya kuweza kuosha vyombo.
Kwa hiyo hii tukio limefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kwa UDOM Ambassadors.
Wanachuo ama wana UDOM Ambassadors wamejitoa kwa ukubwa, lakini pia management ya chuo imewasupport sana wana UDOM Ambassadors, imetoa magari, imetoa mchango. Una nini cha kusema kwa management nzima ya chuo kikuu cha Dodoma na UDOM Ambassadors wanakutazama?
Kwanza kabisa nashukuru sana management ya chuo kwa kutambua mchango ambao UDOM Ambassador mnaifanya, hasa katika kukitambulisha chuo chenyewe, lakini kwa kazi ambayo mnaifanya kwa ajili ya kuwahudumia watu wengine. Kwa hiyo tunashukuru sana management ya chuo kwa msaada ambao wameutoa na wamethamini kazi ambayo mnaifanya kama UDOM Ambassadors.
Na chochote cha kuambia wana UDOM Ambassadors mako wamejitokeza kwa wingi, wametoa vitu vingi, pampers, mchele. Yaani kimsingi wamegusa mahitaji yote ya kituo hiki na kituo kile cha kwanza ambacho tumeenda. Una nini cha kuambia sasa kama rais wana UDOM Ambassadors wote ambao ni wana chuo kikuu cha Dodoma wakusikia kama rais wao?
Nachoweza kuambia kwamba wasichoke katika kujitoa, na ukiangalia sasa hivi safari hii ambayo tumeifanya imezaa matunda sana, kwa sababu tumekutana na watu wenye mahitaji maalum, watu wenye ulemavu, kwa wamefarijika pia, na hii pia imethibitisha kwamba disability is not inability, kwa kuwaona vijana ambao wenye ulemavu wakicheza, wakifurahi. Kwa hiyo ninachotaka kuwasia kwamba wasisite katika kuwahudumia watu wengine mbalimbali wenye mahitaji maalum, ili na wao waone kabisa wako pamoja na sisi pia.
Disability is not inability. Maneno mazuri kutoka kwa rais wa serikali ya wanafunzi UDOSO Daudi Kitiku, rais kijana. Mheshimiwa, asante sana kwa muda wako.
Nashukuru sana.
Siku zote ili jambo lifanikiwe inategemeana na sehemu mnapoenda. Kikweli mapokezi katika kituo hicho yamekuwa ni makubwa na UDOM Ambassadors wameweza kutimiza azima yao kutokana na mapokezi mazuri kutoka katika hichi kituo. Tumekutana na mlezi wa kituo, Madam, ambaye anapambana vilivyo kuhakikisha vijana wanapata kile ambacho wanakitaka na kupata kio ya msingi, elimu. Madam, habari yako?
Salama.
Kwa mara ya kwanza unapata taarifa za kuhusu ujio, ulipokeaje?
Nilipokea vizuri kwa sababu kulingana na changamoto tulizonazo nilihisi mtakuja kutusaidia baadhi ya changamoto.
Na wamekuja wana UDOM zaidi ya watu 500 hapa. Uliposikia taarifa kwamba kuna ugeni mkubwa kiasi hichi, mlijipanga vipi katika kuwapokea au ugeni?
Ilibidi tuanze kutafuta namna gani tunaweza kuwapokea, lakini kwa sababu tulijua utakuwa ni ugeni mdogo, kwa kweli tunashukuru sana kwa ujio wenu.
Sasa naomba nijue kitu kimoja. Wana UDOM Ambassadors wamejitolea vitu vingi. Naomba nijue mlitegemea hichi kilichopatikana siku ya leo ama imekuwa ni surprise?
Hapana, hatukutegemea, ni surprise.
Una nini cha kuambia sasa management nzima ya chuo kikuu cha Dodoma na wanafunzi wote ambao wamejitolea kwa ajili yenu siku ya leo?
Kikubwa zaidi ni kuwashukuru sana kwa kulingana na mahitaji yetu tulionayo, kwa sababu serikali inatoa kidogo zaidi. Nyinyi inawezekana ni kwa mwezi hiki mlichokitoa ni zaidi ya kile kinachotolewa na serikali.
Wow, wana UDOM Ambassadors nipende kuwapa hongera. Ni maneno makubwa na ni mazuri. Nadhani yanatoa faraja hata kwa uongozi mzima. Naomba nijue kitu kimoja. Pengine kilichotolewa leo na wana UDOM. Je, mlitegemea vitu kama hivyo au imekuwa kama ni surprise kutoka kwenu?
Kwa kweli ni surprise.
Na kwa nini surprise?
Ni surprise kwa sababu kilichotolewa ni kikubwa kuzidi mahitaji ambayo serikali inatoa.
Wito wako ni nini kwa organization mbalimbali ambazo labda pengine unaweza ukawainua na wenyewe ukawafanya waweze kufanya kama walivyofanya na UDOM Ambassadors siku ya leo?
Tuna waweze kujitolea mlivyojitolea UDOM, wana ambassador.
Kujitolea kwa ajili ya mahitaji maalum wa shule ya msingi Hombolo Bwawani.
Haya, cha mwisho cha kuambia wana UDOM kwa ujumla na wana UDOM Ambassadors wote wanakutizama sasa hivi kama mlezi wa hichi kituo.
Tunawashukuru sana na
Asante kwa muda wako.
asante.
Boss, nafasi ya kuzungumza na gavana kutoka Koedi. Na ni gavana pekee kutoka college aliyewakilisha magavana wenzie. Mwalimu John, habari yako mheshimiwa?
Asalamu, habari.
Nipende kukupongeza kwanza kwa the way ambavyo mnazidi kufanya mambo mazuri katika college yako, wewe na management yako kwa ujumla.
Asante sana.
Naomba nijue kitu kimoja, leo umeweza kufika, nini kilikigusa?
Mimi kama Emmanuel Selemani, governor wa serikali ya wanafunzi College of Education, nimeguswa kwa sababu kujitoa ni jambo ambalo ni la kiutu na linatoka kwenye moyo wa mtu. Kwa mimi niliguswa kuona kwamba nishiriki pamoja na hawa watoto kwa ajili ya kuwapa moyo, kwa ajili ya kujua kwamba watu wengine wa nje wapo na wanaweza wakawasupport.
Labda toka umefika mpaka sasa hivi kitu gani ambacho umejifunza sasa wewe kama gavana?
Mimi binafsi nimejifunza kwamba hawa watoto pamoja na kwamba wana changamoto nyingi, lakini wana vipaji mbalimbali. Kuna vitu ambavyo wanavyo ambavyo wanaweza wakiwezeshwa wanaweza wakafanya. Kwa mfano, nimeona watoto wanaimba, nimeona watoto wanacheza. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nimejifunza kwamba watoto, kuna vitu vingi ambavyo tunahitaji kama jumuiya tunahitaji kuwatambua na kujua kwamba hawa watu wapo na lazima tufanye kitu kwa ajili yao. Kwa hiyo niombe tu kwamba jumuiya ya wanachuo iendelee kutambua kwamba hawa watu wapo na tunahitaji kuwasaidia na tunahitaji kuwa nao karibu kwa ajili ya mwendelezo wao ili siku moja na wenyewe wanaweza wakafika sehemu.
Serikali ya wanafunzi, management ya chuo kwa ujumla mwaka huu wamekuwa na mchango mkubwa sana, wametoa magari, wametoa support, wametoa fedha. Cha kuambia sasa management ya chuo kizima pamoja na serikali ya UDOSO kwa ujumla.
Mimi ni washukuru chuo kwa sababu hili jambo limekuwepo, kumekuwa na season 1, leo ni season 5. Kwa hiyo chuo kimeonesha kuiamini UDOM Ambassador. Kwa hiyo niseme kwamba waendelee na moyo huo na wazidi hapo. Leo wametoa magari mawili, naomba season inayofuata waweze kufanya kitu kikubwa zaidi. Na tunawapongeza sana kwa kweli, tunawashukuru sana.
Naam, turudi sasa katika UDOM Ambassadors Giving for Charity Season 5. Kuna uongozi ambao unasimamia haya mambo yote na kuwa mazuri kama hivi. Nini cha kuambia wewe kama kiongozi ama governor kutoka Koedi?
Mimi nisemee tu kwa kuhusiana na uongozi wa UDOM Ambassador. Kwa kweli wameonesha ushupavu, wanaonesha ukomavu. Na niseme kwamba hawa watu wanahitaji kuonwa kwa jicho la kipekee, kwa sababu kazi wanaoifanya ni kubwa na inaenda kwenye jamii moja kwa moja. Kwa hiyo niseme tu kwamba kama labda serikali iweze kuwaona kwa namna fulani ambayo inaweza ikawapanua zaidi. Kwa mfano, labda safari kama ya leo tumetumia magari matano. Sasa kama serikali labda ikiwa motivate hawa watu, labda hata wakapata angalau gari moja, na wenyewe kadri wanavyoenda, ninavyoona, naona kama kuna safari fulani ambayo wanayo kama UDOM Ambassadors. Kwa hiyo wakipata angalau usafiri wao binafsi inaweza ikawasaidia sana, kwa sababu kwa mfano kama gharama kubwa unaiona inaenda kwenye usafiri. Kwa hiyo kama watakuwa na usafiri wao binafsi itasaidia sana kusukuma hili jambo. Mimi nipende tu kusema kwamba kama kuna watu ambao wanaweza wakasaidia kuipa UDOM Ambassadors angalau usafiri, inaweza ikasukuma sana shughuli hii. Yes.
Mheshimiwa kiongozi wangu, asante sana kwa muda wako. Umeongea maneno mazuri sana.
Asante sana. Asante.
Jambo.
Jambo, shikamoo.
Marahaba, unaitwa nani?
Naitwa Alisia Joseph Saduka.
Leo umepokea ujio kutoka kwa kaka zenu, dada zenu kutoka UDOM. Umejisikiaje baada ya kuwaona wamekuja hapa?
Yaani nimejisikia amani na furaha pia, yaani najisikia amani kubwa sana.
Una nini cha kuwaambia sasa kaka zako na dada zako kwa hichi ambacho wamekifanya? Wamewapa baadhi ya mahitaji yenu. Una nini cha kuwaambia?
Yaani nawapa shukrani sana, yaani Mungu awabariki na kuwaongezea heri na baraka katika masomo yao.
Upo darasa la ngapi?
Nipo darasa la 7.
Kwa niaba ya wanafunzi wenzio, hebu naomba useme neno la mwisho kwa UDOM Ambassadors waliokuja hapa.
Si kwa kweli tunapenda kushukuru sana kwa zawadi mlizotuletea, tunafurahi sana, tumekula, tumeshiba. Pia na mahitaji mengine mengi mliotuletea, maana vingine vikawa vimepungua, vingine hapa hatuna, lakini tunashukuru sana. Yaani Mungu awabariki sana sana mno.
Tumeweza kupata maoni kutoka kwa viongozi mbalimbali pamoja wa chuo pamoja na serikali ya wanafunzi. Nipo na moja kati ya wanafunzi wa UDOM Ambassadors. Nataka tuambie kwa ujumla tathmini yake, jinsi gani ambavyo ameiona UDOM Ambassadors Giving for Charity Zone 5. Habari yako mama?
Salama. Kwa kweli UDOM Ambassador ni kitu cha msingi, kitu kizuri, kitu ambacho kinafanya unajihisi kwamba umebarikiwa. Kwa kweli Kuwatembelea watoto na wenye uhitaji ni kitu ambacho inabidi kila mtu ajifunze kukifanya. Sio kwamba tu uje kwenye apartment, hata kutembelea watoto wa mtaani, magerezani. Kwa kweli inatia furaha, inatia moyo, inatia ushawishi. Kwa kweli ni kitu ambacho kina baraka. Yaani sisi tume feel blessed kwa hii yule ambassador. Kwa kweli ni kitu cha furaha na Mwenyezi Mungu naamini atambariki kila mmoja ambaye ametoa na atarudisha mara 10.
Na ulitegemea mwitikio kama huu?
Kwa kweli tuseme tu sifa na shukrani zirudi kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tulichokiona ni kwa baraka zake tu. Yaani Mungu ndo ameleta mwamko, kwa sababu watoto wamefurahi, watu wamefurahi. Unajua watu, yani watu ni watu. Ili tuishi lazima kuwe na watu, na watu tunategemeana. Kwa hiyo nashukuru Mungu, ni Mungu tu amesaidia mpaka kwa maana mwitikio ni mkubwa kwa kweli, tunamshukuru Mungu.
Naomba nipe tathmini yako ya ujumla kulingana na kitu ulivyokiona pamoja na mwitikio wa UDOM Ambassadors pamoja na Chuo Kikuu cha Dodoma kwa ujumla. Tathmini yako.
Tathmini yangu kwa kweli tumefanya vizuri kwa sababu kwa siku ya leo season 5 tumefanya vituo viwili, cha Mtakatifu Mama Teresa na hiki cha shule ya Hombolo Bwawani. Kwa tathmini yetu mimi naona ni nzuri kwa kweli, kwa sababu wamejitahidi, matoleo yamekuwa ni makubwa, tumewapa vitu vingi. Hata kama usipotoa kitu unaweza ukaja ukafanya usafi. Pipi yako moja tu inaweza ikawa ni furaha kwa mtoto ambaye labda amekaa kwa huzuni ya siku nzima. Kwa hiyo nashukuru.
Naam, kwa hiyo tutegemee unavyoona labda mwelekeo wako au nani jicho lako ni lipi kwa labda pengine season 5, kwa amini kwa season 6. Maana umeona season 5 leo ilivyokuwa. Labda na hii season 6 itakuwaje sasa kwa mwelekeo ulivyoona sasa hivi?
Season 6 itakuwa mauaji. Itakuwa mauaji kwa sababu tunaona watu wamejitoa, kwa sababu tumeona season 1, season 2, yani vitu vinaendelea kupanda, na naamini season 6 itakuwa ya mauaji kwa sababu watu wamejifunza, watu wameona. Yani unaweza ukaja ukajisikia kulia hivi, Mungu amekupa mzazi, wewe una uwezo wa kushika simu, unapiga kwa babako, unapiga kwa mamako, huyu mwingine hana mtoto. Yani huruma tu itakujia, utakuja. Yani ukikumbuka Mungu mimi kanipa, kwa nini siende kumfariji yule ambaye amepewa? Kwa sababu mimi nikuwa na wazazi ni fursa. Kwa hiyo mimi naamini itakuwa kubwa zaidi kwa sababu sisi wote tunafanya kwa sababu tumebarikiwa.
Asante sana kwa muda wako dadangu.
Asante pia, karibu.
Naomba tuambie tathmini yake kwa ujumla, wawakilishi wote viongozi wa UDOM Ambassadors. Habari yako?
Safi.
Kama management nzima ya Chuo Kikuu cha Dodoma kwa upande wa UDOM Ambassadors, una nini cha kuambia wanafunzi pamoja na Chuo Kikuu cha Dodoma?
Ambacho ningependa kuwaambia wanafunzi pamoja na uongozi wa Chuo Kikuu cha UDOM ni asante, tunawashukuru sana kwa sababu bila ya wao kujitolea tusingeweza kufikisha hili tukio letu la leo. Na pia sana sana nataka kuwashukuru uongozi wa Chuo Kikuu cha UDOM kwa support yao ya usafiri, kwa sababu bila ya wao pia tusingefika hapa.
Naamini hii sio mwisho. Matukio ya charity kwa UDOM Ambassadors ni continuously. Tutegemee nini kwa season 6 nyinyi kama uongozi wa UDOM Ambassadors?
Kama kwa niaba ya uongozi wa UDOM Ambassadors nataka kuwaambia watu wengine na ambao waliofika na ambao hawajafika kwamba wategemee makubwa zaidi ya haya, kuna kitu kinakuja. Yeah.
Okay, naomba uambie neno moja watu wanaokutizama sasa, wana UDOM Ambassadors kwa ujumla pamoja na uongozi mzima wa Chuo Kikuu cha Dodoma.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kutoka moyoni kwa uongozi mzima wa chuo cha UDOM pamoja na wanafunzi wote, na naomba Mwenyezi Mungu aongezee pale sehemu ambapo kumepungua. Yeah.
Mambo?
Poa.
Naomba nijue umejifunza nini toka umefika hapa mpaka sasa hivi tunaondoka?
Kwa kweli nimejifunza kwamba kutoa muda wako, kutoa wakati wako, nafasi, kila kitu ni upendo tosha, na inadhihirisha kwamba kutoa unahitajika, kwamba usitoe ili kwamba usubirie malipo ama ufanyeje. Toa kwa moyo ili Mungu akusaidie katika vitu vyako vingine ambavyo unatarajia kuvipata.
Labda una nini cha kuambia watu walio miss? Labda ikitokea next sasa ili waweze kuja pia.
Kwa kweli watu walio miss wamemiss kitu kubwa sana. Kwa hiyo napenda kuwashauri kwamba next time washiriki na wataona ambavyo baraka zitakavyowamiminikia katika maisha yao siku zote. Hivyo tu.
UDOM Ambassador.